Harakati za Bongo.
Okay, niko na afisa habari wa KMC ambapo timu inafanya mazoezi leo katika uwanja wa Taifa ikiwa maandalizi kuelekea mchezo wa siku ya Alhamis dhidi ya Yanga, mchezo ambao utapigwa saa 1 kamili usiku, ikiwa tu mchezo wa kukamilisha ratiba ya raundi ya kwanza, ikiwa michezo jinsi inavyoendelea katika ligi kuu soka Tanzania bara. KMC mchezo uliopita waliweza kutoa sare dhidi ya Biashara United, lakini mchezo huu ambao kusisimua ukiwa mwalimu Ndayiragije, ikiwa mchezo wake wa mara ya kwanza kukutana na Yanga akiwa na KMC, lakini kama unakumbuka historia Waganembeba sana akiwa anakutana na Mbao FC wakati ule akiwa anaifundisha kule jijini Mwanza. Anwar, mambo vipi?
Mambo poa.
Mchezo wa Yanga na KMC umesubiriwa kwa hamu kubwa sana, ikiwa KMC timu ambayo inatoka Kinondoni na tunajua Kinondoni kuna mashabiki wengi sana, mnakutana nao, mchezo ambao utakuwa saa 1 kamili usiku. Unatoa kitu gani kutoka katika mashabiki wa Yanga? Waje na nini siku hiyo? Waje na machela, waje na nini? Kwa sababu pembeni nilikuwa nasikia hapa kuna vitu unaongea.
Kikubwa ni mashabiki wa Yanga wajiandae kisaikolojia, kwa sababu wana kitu kimoja ambacho si kizuri wamejijengea kwamba mechi yote ambayo itachezwa uwanja huu basi hiyo timu haitoki na ushindi. Hiyo kwetu sisi tunaenda kuifuta rasmi Alhamisi, kwa sababu huu ni uwanja wa Taifa, ni uwanja wa sisi wana Kinondoni, wa mwananchi yoyote. Sawa. Na kingine tunajua historia ya ATN na Yanga. Tunataka iendelee kwa sababu sisi tuko nyumbani. Na kama tuko nyumbani, kwa nini usitumie mazingira ya nyumbani kupata ushindi? Sawa.
Lakini Etienne anaonekana akiwa Mwanza na anapata matokeo mazuri, kama unakumbuka wakati ule yuko na Mbao FC akiwa katika ardhi ya jiji la Dar es Salaam, matokeo yanakuwa hayapati mazuri, lakini ukija kuangalia nafasi ambayo Mponye na Yanga ni tofauti. Hii unaona inaweza ikawasaidia yenyewe kuondoka na pointi tatu muhimu.
Sisi tusaidia kwa sababu tumepoteza mechi mbili tu. Na ukiangalia tunapata draw na sare nyingi. Hiyo maana yake kwamba timu yetu ina kitu kidogo tu ambacho kikiongezeka tunapata ushindi. Mwalimu amesha study Yanga vizuri na unajua historia ya Daudi na Goliati. Kwa hiyo tunaangusha mbuyu Alhamisi. Yaani hatuna doubt, tumerelax, tunampiga Yanga. Ukunitafuta tena kwa sababu nilikwambia mashabiki waje na juice wa relax. Stand akafa mbili. Hukunitafuta tena na tukaanza kwenda away. Kwa hiyo naambia mashabiki wa mechi ya jioni sio tatizo, sababu mji ni huu, hali ya hewa ni hii. Itatusaidia ni kwamba itatusaidia sisi kwa sababu tushazoea kucheza juani. Mchezo unakuja mazingira mazuri, hata mtu kichoka una recover haraka. Kwa hiyo Yanga watapata tabu na tunatarajia kuitoboa tundu rasmi kwa sababu ni timu pekee ambayo unajua mpaka sasa haijapoteza mchezo na tundu lake halijaguswa. Kwa hiyo tundu linaenda kuguswa rasmi na KMC. Na
Mashabiki wengi wanatokea sana Kinondoni na inakuwaga inatokea kawaida mashabiki kama walikuwa wanaishabikia KMC, lakini siku ya mchezo wanahamia Yanga kwa sababu ndio timu pendwa. Unaambia nini sasa mashabiki ambao wanatokea katika jiji la Dar es Salaam, hasa mashabiki wa Kinondoni, lakini pia kama Ubungo pia ambao wanatokea waje kuishangilia timu ya KMC?
kikubwa siwezi kumlazimisha shabiki kwa sababu kila shabiki ana timu yake. Lakini najua siku nitakuwa na mashabiki wengi tu watakaa jukwaa hili hapa. Wengi. Najua ni wa mkopo, lakini mashabiki wangu kwa wakati huo. Wana Kinondoni, wana Kino Boys. Karibuni sana mashabiki wangu wa mkopo kutoka Simba. Tutawafurahisha. Yaani siku hiyo pointi 3 tunachukua.
Asante.